Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekanusha madai ya mashirika ya kitaifa na kimataifa kwamba imewakamata watu watatu, Daktari Slaa, Mdude na wakili Mwabukusi, kwa sababu ya kukosoa mkataba wa uwekezaji wa bandari ya jijini Dar es Salaam, ambapo inasema madai yao sio ya kweli, bali watu hao wamekamatwa kwa sababu ya kuitisha maandamano ya kuiondoa serikali madarakani. Taarifa iliyochapishwa kwenye ukurasa wa mtandao wa waziri wa habari, teknolojia ya habari, mawasiliano Nape Nnauye inasema kuwa hakuna aliyekamatwa na hakuna ambaye amekamatwa Tanzania kwa kukosoa mkataba wa bandari na mradi, mpango, programu au sera yoyote kuhusu mkataba huo. Watuhumiwa wamekamatwa kwa kuitisha kufanya maandamano ya kuiondoa serikali madarakani, pia kuhamasisha wananchi kuwashambulia polisi. Wamekamatwa ili kufikisha ujumbe mzito kwa wakosoaji wanaofikiria kufanya makosa yoyote ya jinai. Kukamatwa kwa watu hao hakuzuii uhuru wa kutoa maoni Tanzania, ila ni sehemu za hatua za kisheria zinazolenga kuzuia maandamano yanayoweza kusababisha uasi dhidi ya serikali iliyochaguliwa kidemokrasia. Tangu imeingia madarakani Machi mwaka 2021, serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imekuza demokrasia kwa kuondoa vikwazo vya kisiasa kwa vyama vya siasa, ikiwemo kuruhusu mikutano ya kisiasa, kuruhusu online TV na magazeti yaliyofungiwa kufanya kazi, kuboresha uhuru wa kujieleza. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekanusha madai ya mashirika ya kitaifa na kimataifa kwamba imewakamata watu watatu ambao ni Daktari Slaa, Mdude na wakili Mwabukusi kwa sababu ya kukosoa mkataba wa uwekezaji wa bandari ya jijini Dar es Salaam, ambapo serikali imesema kuwa madai hayo sio ya kweli, bali watu hao wamekamatwa kwa sababu za kuitisha maandamano ya kuiondoa serikali madarakani. Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ameagiza shule zote zilizopata fedha za ujenzi wa mabweni zifungwe kamera za CCTV, lengo likiwa ni kuimarisha ulinzi na usalama kwa wanafunzi. Anthony Mtaka ametoa agizo hilo alipotembelea na kukagua shule ya sekondari ya Kobi wakati wa kuwapokea wanafunzi wa kidato cha tano, ambapo amesema kutokana na kuwepo kwa kihistoria ya kiukwaji wa maadili ulioripotiwa shuleni hapo, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe pamoja na maeneo mengine wanapaswa kuchukua hatua za kufunga mfumo wa kamera za CCTV. Tuna halmashauri sita, watu wa TEHAMA na watu wa TTCL wapite kwenye shule ambazo pesa za mabweni zimetolewa, waone namna ya kufunga miundombinu ya kamera ili tuweze kuondokana na matukio ambayo wakati mwingine yanahatarisha watoto. Afisa elimu mkoa wa Njombe Mwalimu Nelas Malungu amesema serikali imetoa shilingi bilioni 4.8 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni kwenye shule 12 za sekondari, na hivyo kila mmoja anapaswa kuchukua hatua za kusaidia watoto. Ni taarifa kutoka huko Njombe. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ameagiza shule zote zilizopata fedha za ujenzi wa mabweni zifungwe kamera za CCTV, lengo likiwa ni kuimarisha ulinzi na usalama kwa wanafunzi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewaapisha mabalozi wateule Ikulu Chamwino Dodoma, ambapo moja ya mambo aliyosema kwenye hotuba yake ni kwamba kuna mabalozi ni kama vile hawajui wanachokifanya kwa kuwa wapo wapo tu na hawafanyi kazi kwa ufanisi. Katika nchi nyingine mabalozi wetu sijui niseme hawajui wanachokifanya, wapo wapo tu. Nilishakutana na rais mwenzangu ndani ya nchi za Afrika, ndani ya SADC, akaniambia nibadilishe balozi, nilimpeleka hata kazini aendi, mikutanoni ya shiriki, yupo yupo tu, hatuelewi nini anachokifanya. Ni Tanzania tujazoea hivyo, sasa labda ubadilishe. Nikamwambia nimekusikia. Lakini mabalozi wengine unawaona pale ambapo ujumbe wa Tanzania unakwenda kwenye nchi hiyo, au siku za kisherehe za kitaifa za nchi hiyo, anakwenda kuwakilisha nchi yake, lakini mengine hautasikia. Labda Mtanzania afanye ukorofi wakamatwe, huko ndio utaona taarifa za balozi, lakini vinginevyo huwezi kumsikia. Sasa inawezekana pia labda na aina ya mabalozi tunawapeleka, inawezekana hivi karibuni nitengeneze kamati ipite wizara hii ya mambo ya nje iniletee kasoro zilizopo. Nimepokea draft ya kwanza, nimewarudisha waendelee kufanya kazi. Nadhani ripoti itapokuja nitasaidia kurekebisha wizara yetu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewaapisha mabalozi wateule Ikulu Chamwino Dodoma, ambapo moja ya mambo aliyosema kwenye hotuba hiyo ni kwamba kuna mabalozi ni kama vile hawajui wanachokifanya kwa kuwa wapo wapo tu na hawafanyi kazi kwa ufanisi.